Ficha aibu ya baba yake. Baba akienda ugenini asiaibike. Wakati wewe unafunua aibu ya baba yako na kumweka wazi na kumfanya ashushiwe heshima, yeye anasema naomba niende. Alipata neema ya kujua shida ya mchungaji wake. Na shida ya mchungaji ilikuwa kwa kweli ni shida ya kimalezi tu, sio mambo ya kiroho, ya malezi tu. Hakuwa na malezi mazuri inavyoonekana kwenye familia. Huyu kijana aligundua kwamba mchungaji wake akienda kule toilet huwa haflash. Yeye akagundua hicho. Alipogundua hakwenda kumtangaza kanisani. Alipogundua alichokuwa anafanya, akimwona mchungaji anashuka madhabahuni anakonea huo mtaa, yeye anamfuata kwa nyuma, alafu anasimama kwa hapa. Anahakikisha baada ya mchungaji haingii mtu yote chooni ila yeye. Kwa hiyo pastor alitoka, mtumishi wa Mungu huko hapa, na alikuwa sio kiongozi kanisani, kijana tu. Sasa mtumishi wa Mungu niko hapa baba, amina, ubarikiwe. Anachoropoka anaenda kule chooni, anasafisha, anasafisha, anasafisha na dawa kila kitu na mama, anakuja anakaa kanisani. Haendi kumtangaza kwa mtu. Ona watu walivyolelewa vizuri. Ona watu wenye heshima. Yaani huyu kijana alilelewa vizuri nyumbani kwao, sio mambo ya kiroho, nyumbani kwao alilelewa tu vizuri. Anakaa, akisikia mchungaji anakwenda kwenye huduma, anaenda kwa wazee wa kanisa, anaanza kulia. Naombeni niende na baba. Naombeni. Wazee wanaambia unatusumbua hapa mtoto. Sio kiongozi, sio kiongozi wa vijana, sio shemasi. Analia, naomba niende. Nauli nitajilipia. Naomba niende na baba, naomba niende na baba. Yaani kero lake mpaka wanamruhusu. Yule mchungaji alikuwa na kanisa kubwa sana. Wanaambia kero lako nenda mfuate. Kwa hiyo akienda Tanga kazi yake ni ile. Anabeba mkoba. Akimwona baba amezama kule mahali na yeye anakwenda. Hivyo hivyo mpaka wanarudi, yaani amezunguka na huyo mchungaji. Sasa yule baba kumbe alikuwa anasoma. Alikuwa hajawahi kumwambia kijana kama mimi najua unachokifanya, lakini yule baba alikuwa anajua kwamba huyu kijana anatoa sacrifice sana kubwa kwenye maisha yangu. Akawa amegeuza yule huyu mchungaji. Kanisa na kanisa kubwa lina watu wenye pesa huyu mchungaji. Siku aliposema leo naacha uchungaji, alimsimika yule kijana kuwa mchungaji wa lile kanisa. Akachunga umati wa watu mkubwa, Mungu akabariki maisha yake. Kwa nini? Alificha tu aibu ya mchungaji. Sisi tunawaangalia, tunawaona. Tunawaona. Tunaona kabisa. Tunaona. Hivyo ungeweza? Tuseme ukweli. Kama tu mambo madogo madogo yanakushinda, hilo ungeweza? Kijana huyo sasa hivi kanisa kubwa anachunga mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niishie hapa, kesho tutapata.